Ndoo. Nikupeleke Marikiti, ununue melon ukatekate uweke kwa ndoo. Ukuje uzungushe hapa Jacaranda. Sasa hivi ukipiga siasa uko na 200 yako unaenda nayo kwa nyumba, bibi anakula. Si hata unakuja hapa saa 2 unakaa hapa kwa gunia, ikifika jioni ati Ruto tupee kazi. Kesho kuja hapa nikukatie melon. Uende uuze kwa barabara huku. Ukimaliza pesa nitakupea, Ruto atatuma. Nasema hivi, nataka niwaambie hivi, nasikia watu wengine hapa, watu wanaitwa Gen Z, watu ambao hawana ajenda, hawavai boxer.
Na ni mtoto wa landlord.
Wanasema sijui anguka nayo, wanlegee, sijui mapanga le, na wanaishi kwa maploti yao.
Wanaishi kwa maploti yao. Ni mtoto wa malandlord na malandlady.
Nataka kuwaambia hivi, 2027, 2027, 2027, ati mtu anasema hapa ati wanachora picha ya Ruto, ati wako na uwezo wa kuiba kura.
Ni watoto wa malandlord wa malandlady. Ati Gen Z akachukua Gen Z huu. Ati Gen Z. Gen Z huu.
Mimi nataka kuambia Wakenya, hao wenye mnasema wako na uwezo wa kuiba kura, kwanza nini ya Kenya itawekwa Germany? Nini ya Kenya itawekwa Germany? Ya nini ya server ya IEBC round hii tunapeleka Germany, na mwenye atakuwa huko ni Jose Camargo peke yake.
Tutaenda tutaenda huko bro.
Ingine toka kwa usiku wa manane.
Hapa Kenya saa hiyo wakati nini server iko Germany, hapa Kenya Ruto analeta tena corona, corona third wave inarudi.
Ingine toka kwa usiku wa manane.
Kwa hivyo nyinyi, hiyo wakati wa kupiga kura ni quarantine. Hao wenye wanachora Ruto watakuwa kwa quarantine. Wakenya wote saa hiyo ni curfew. Ukipatikana nje ni rungu. Wenye wanaenda kupigia Ruto unaulizwa unaenda kupiga nani Ruto? Pita enda kupiga Ruto kura.
Haraka haraka.
Lakini kama unaenda kupiga Guinness Ruto, ati Morara si nani? My friend, utakutana Raila the Holy Spirit kwa barabara. Sisi sasa hivi tumechoka na hii Kenya. Sisi tunashindwa na kitu moja. Hao wenye wanachorwa wamekufa ni watu wa kutoka Nyanza, watu wasijua kutoka wapi, Western sijui nini. Hakuna watu wa Mount Kenya. Hakuna mtu wa Mount Kenya mwenye anachorwa ati amekufa. Kwa nini Gachagua asikufe? Kwa nini Gachagua asikufe?
Sieni mkabila na roho yake.
Mimi nataka kusema hivi, kama kuna mheshimiwa mwenye anafaa kuchorwa ya kwamba amekufa ni Gachagua.
Hey, hey.
Yeye ndiye anafaa kuchorwa ya kwamba amekufa, kwa sababu yeye ndiye anavaa koti za maiti, anavaa koti za Moi.
Rudia, rudia.
Kwa hivyo kama ni kuchora maiti, ni Gachagua ndiye anafaa kuchorwa.
Ile anavaa mpaka ya Biwott, anavaa mpaka ya Biwott Total Man.
Alienda kuchukua pia koti ya Biwott.
Anavaa mpaka koti ya Biwott Total Man.
Yes.
Delete. Hizo ndio koti Biwott alikuwa anavaa.
Kwa hivyo maGen Z wenye wanachora maiti, mchore mwenye amevaa koti ya Biwott, mchore mwenye amevaa koti ya Moi, mwenye akivaa koti ya Moi inamtoa kama Mbuta Lukanzo. Huyo ndio mtu inafaa mchore kama amekufa. Si ati mnachora Raila Amolo Odinga, kijana mdogo, ati mnachora amekufa.
Na
Na Raila juzi, umeona juzi kulikuwa na birthday yake. Raila sahii amerudi 32 years.
kwanza baba sasa ni handsome.
My friend, sahii baba ni handsome.
Raila Agwambo ni handsome.
Mtu anasema ati Raila sijui nini nini, ati Ruto atashindwa.
Okego ni handsome. Okego na chwata to nyiso
My friend, nataka niwaambie, round hii Ruto anakuja kusimama na ODM na party yetu ya ODM.
ni Pentagon.
Round hii tunataka kunyorosha, round hii tunataka kunyorosha. Round hii ticket hakuna mambo ya kupiga kura ati mambo ya nomination. Round hii tunakupea ticket venye unapenda Raila. Hata ukienda Catholic, Wakatoliki wanakula sakramenti kulingana venye unapenda Yesu.
Unaenda wajaba wanakula jaba
Unapewa kulingana venye unapenda Yesu. Ukienda pale kuna vitu unasema, alafu unafanya hivi, unamaliza Yesu ni mkubwa na Yesu ndio njia, ndio unapewa sakramenti. Kwa hivyo round hii mwenye anataka party ya ODM, my friend, unakuja tunakuangalia sura venye unatoka mbali. Ukifika unapiga magoti, unanipata hapa, unasema Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen, ndio tukupee ticket.
na usikuje na mchanga ya red kwa matope hiyo. Matope ya red kwa mguu.
Tumekuja kugundua kuna wanyama wengine wanakuja wanachukua ticket kidogo kidogo, ashatoroka ameingia huku kama Kotho bado anachukua ticket kidogo kidogo, ashaingia huku.
Junet Mohamed, Junet ni mzuri aje?
Round hii Junet ni mzuri. Round hii tunasema hivi, wewe unasema nini? Round hii tunasema hivi, kwa wale wenye wanasema ati watatoa Ruto maGen Z, na wewe unasema unatoa Ruto na wewe usharejesta SHA. Nataka niwaambie sasa hivi tunaongea Ruto kuna milioni 7.
Wenye wameregister SHA wote, hiyo ni kura ya Ruto.
Hiyo ni block.
Hiyo ni block.
Ni block.
Hiyo ni block.
Hata usiende kupiga kura.
Wenye washa register SHA.
Kimebaki kumwapisha.
Kama umeregister SHA, hiyo ni block kwa Ruto.
Hata kumwapisha usiku, tutamwapisha usiku.
Hiyo ni block. Kwa hivyo Morara nimesikia atasimama Morara. Ati mimi niamuke tu asubuhi nilipe fare yangu ya pikipiki, nifike kwa ballot box wapi Morara? Morara. Mimi sasa mimi ni mjinga nipigie Morara? Mimi nasema hivi, kama umewahi register SHA, hiyo ni block kwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi sijui Morara atatoa kura wapi. Sijui Matiang'i atatoa kura wapi. Sijui ule mwenye anafungwa na chain anaitwa nani? Ule wa Busia mwenye
Wajackoyah,
Na
anafungwa na chain hapa.
Wajackoyah
Matiang'i anasimama president.
Omtatah. Omtatah badala afungwe na chain Busia, anafungwa na chain hapa Nairobi.
na Kalonzo.
Hawa Kalonzo Musyoka waje kuhesabu.
Matiang'i pia sisi watoto wa shule.
Kalonzo nilisema ndiye akuwe president ya Kenya, asimame kuwa president. Akuja hapa Jacaranda mwe kwa super drum. Tupige tear gas 1000. Asipolia ametosha kuwa president. Kalonzo ni muoga. Kwa hivyo namaliza nikisema hivi. Kama una support Morara, ujue ikifika mwezi wa nini 2027 wakati wa election, we utaenda quarantine. Na huku nje wenye watakuwa huku nje ni sisi business community.
Si umeona ule nani ameshaletwa kwa serikali.
Tukikutana na wewe nje, my friend, utakutana na Raila the Holy Spirit, si Rungu. Raila the Holy Spirit. Asanteni.